Hii ni taarifa kutoka kwa kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Muliro J Muliro SACP, ambayo inasema jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linachunguza tukio la kifo cha mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Joel Misesemo mwenye miaka 35 mpaka 40, mkazi wa Mwananyamala, ambaye alijirusha kutoka gorofani kwenye jengo la Dem Plaza lililopo Makumbusho Kinondoni, hali iliyopelekea kufariki dunia. Uchunguzi wa awali unaonesha kuwa marehemu alionekana katika jengo hilo tarehe 23 Mei mwaka 2023 majira saa 11:40 alfajiri, na alimwambia mlinzi wa zamu kuwa anaenda kufanya ibada kwenye msikiti uliopo ghorofa 15 ndani ya jengo hilo. Hata hivyo, muda mfupi baadaye alijirusha kutoka juu ya ghorofani na kuanguka chini. Aidha, mifumo ya kamera ya jengo hilo inamuonesha mtu huyo akijirusha kwa makusudi kutoka ghorofa ya 7 kupitia dirishani. Mwili wake umepelekwa hospitali ya rufaa ya Mwananyamala kwa uchunguzi zaidi. Jeshi la polisi limepata gari la marehemu aina ya Suzuki rangi ya silver lenye namba ya usajili T142 DRM lililokuwa limeegeshwa kwenye maegesho ya magari katika eneo hilo na limehifadhiwa kituo cha polisi Oysterbay. Uchunguzi wa kina unaendelea juu ya tukio hilo. Sasa hii hapa ni taarifa ambayo imewashtua watu wengi sana. Kile ambacho unapaswa ufahamu sasa ni kwamba huyu Joel alikuwa ni mshereheshaji, ni MC maarufu sana. Anajielezea kwamba yeye ni professional social worker, ni mshauri nasaha counselor, na vile vile MC by talent. Yani MC ni kama kipaji chake, lakini yeye kazi yake rasmi ni mshauri nasaha. Kwa hiyo washauri nasaha mara nyingi kazi yao ndio huwa kuwashauri watu ambao wako katika matatizo kama haya ambao mtu anaweza kapelekea kujiua. Sasa nimezungumza na MC Pilipili ambaye anafahamiana vizuri sana, na hata ukiangalia kurasa wa Instagram wa marehemu MC Joel ni kwamba picha kwenye bio yupo na MC Pilipili, na MC Pilipili na Joel wanafahamiana vizuri. Kwa hiyo nimeongea naye atueleze alikuwa ni mtu wa aina gani, na kwa kweli mazungumzo haya ambayo amesema MC Pilipili yana ushauri mzuri pia kwa watu wengine ambao pia wanapitia hali kama hii ambayo imempelekea Joel kuchukua uamuzi huo wa kujiua.
Kwanza marehemu mimi nilikutana naye nilipokuwa natoka Dodoma kwa ajili ya kuhamia Dar es Salaam, kwanza mipango ya kurudi huku, na nilimkuta pamoja akiwa na jamaa mmoja anaitwa Sam Safari, Uncle Jimmy pamoja na wengineo. So walikuwa na event moja ilikuwa wanakusanyisha vijana. Wanaye picha yake ninayo. So ni moja kati ya watu ambao tunaonana nao awali. Kwa hivyo alikuwa mtu wa kwanza kuniona na kuniambia, bwana wewe unaweza, yani unaweza ukawa mtu fulani kwa ajili ya jamii yetu. So of course hicho ndio connection kubwa na yeye imani yake, yani MC wa kwanza. Sasa unajua mimi mmoja kati ya MC wa kwanza aliyefanikiwa especially kugusa vijana wengi kuweza kuingia. Kwa hivyo hata yeye alikuwa na imani hiyo. Na ndio maana hata ilipopatikana collab ile, na yeye hata alipoamua kuwa anaanza kugeukia kwenye MC, alikuwa anajua kwamba kumwangalia ni Pilipili. Nafikiri hiyo imani hiyo ndio iliyofanya mpaka kuanzia kwenye social network zake zote aniweke, lakini pia hata ratiba za awali vile za namna ya kufanya shughuli atafanyeje, alikuwa ananicheki. Lakini mtu ambaye tulikuwa tunafahamiana sana especially kwa sababu naye pia ni mtu ambaye anamjua Mungu, alafu pia alikuwa ameokoka na alikuwa ni mtu wa dini, na hata dakika zake za mwisho alikuwa ni mtu ambaye pia anatoa ushauri na kushauri watu wengine.
Counselor.
Yeah, yeye counselor, yeah. Na ndio maana hiyo moja kati ya vitu ambavyo vinatuchanganya sana, kwamba huyu anashauri watu ili wasifikie level ya kujiua, lakini sasa hii ndiye ambaye imetokea hivyo.
Yeah.
Lakini pia ile inachochanganya pia ni mtu ambaye alikuwa ameshika dini sana, na kwenye baadhi ya mistari ya dini inasema kwamba ukiwa na matatizo yako mtafute Mungu, na yeye sasa na matatizo yake imetokea kutokea. So hatuwezi ku comment chochote au kuongea chochote, lakini tumeshikwa na bumbuazi. Yaani tumeshikwa na bumbuazi kwa sababu the guy kabisa, jamaa yule alikuwa ni very funny, alikuwa ni mcheshi.
Hamna majibu.
Yaani mimi nilikuwa najaribu kupitia hapa kwenye Facebook yake, napitia kwenye nani Instagram yake, nakumbuka kwenye baadhi ya message ambazo tulikuwa tunawasiliana mpaka dakika ya mwisho. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaamini, alikuwa na future nzuri ya. Kwa hivyo hatuwezi kusema kwa haraka haraka kitu gani kimetokea, lakini kwa ujumla kwa matukio kama haya bado naona kuna umuhimu sana wa makongamano pia ya wanaume kuwepo, kwa sababu sasa hivi sisi yani Kulikuwa kuna makongamano ya wanaume, tukienda tunajiona kama madem, kama I mean, tunajiona kama wanawake.
Okay.
Yaani kama wanawake, lakini wanawake hawa kwenda kwenye mambo yao ya vikoba, nafikiri wale wanaowahi kabla ya vikoba, labda saa moja kabla, wanapata nafasi kushare mambo yao ya familia, kama ni mambo ya familia, lakini sijajua yeye mambo yake hapa, lakini changamoto za maisha.
Kweli.
Lakini mara nyingi sisi changamoto zetu za maisha tunaenda kwenye sehemu ambazo hatuongei na mtu. Yaani una changamoto ya maisha, unaenda wanapiga FM Academia, wana wimbo wao unaitwa Kizimungala, ni hatari. Sasa wakianza kupiga zile, kuongea muongee, unaanza kuagiza vitu ambavyo vitaziba mdomo, utakunywa hii, utaongeza, utaongeza, utainua mikono, utanini, lakini kesho shughuli inakuwa pale pale. Kwa hivyo mimi nasema labda pengine ni depression, kwa sasa hatujajua, lakini nitoe wito especially kwa kama wanaume tutapata nafasi, hata hao wanaongea ongea kina Chris Mauki na wengineo kina Luvanda na wengineo ambao wanaweza kuongea na wanaume, hebu waitishe mikutano. Lakini pia nitoe wazo kwa wanaume wenzangu na wengineo kwenda kwenye mikutano ya wanaume peke yao sio kama vikoba, yani maana tunaenda kwa mambo si vikoba, si kazi bwana. Lakini mara nyingi tunafanya kazi tunatoka jasho, lakini mara nyingi tukikaa tukitulia tukiwa peke yetu pia tunatoka machozi.
Yeah.
Kwa hivyo ni wakati mzuri sana pia wa kufikiria, lakini pia wanaume wengi tunahangaika sana kwa ajili ya familia tulizonazo, lakini tunahangaika pia kwa ajili ya familia hata ambazo tumetoka. Yaani wewe unategemea na mmeo, mimi unategemea na mke wako na mtoto, unategemea pia na babu, unategemea na bibi, pia unategemewa na mama yako na baba yako, unategemea na kwenu. Kwa hivyo tunafanya vitu vingi tunajisahau sisi wenyewe, kwa sababu at last hamna mtu yote ambaye wewe unategemea. Labda wakati mwingine ndio unakuta labda nyumba ndogo, labda kwa sababu ndio anakuangalia wewe, yaani unajikuta uko kwenye sehemu ambayo wewe hauna mtu anayekuangalia. Kwa hivyo hauna jambo lolote la kujipa wewe furaha, hauna movie ambayo unaenda kama movie, hauna mtoko ambao unaenda kama mtoko. Mwanaume yote anayesema anaenda mtoko amemtoa mkewe na watoto. Na ukienda kule wewe ndio unaweza ukapewa kamera upige picha. Sasa nafikiri ipo namna nzuri ya kuweza kuangalia namna gani unaweza kufanya, lakini jambo hili tumelipokea kwa mshtuko mkubwa. Nilikuwa nawasiliana na Sam Sasali kwa sababu na picha ambayo niko na Sam Sasali na huyu kijana Joel pia alkadhalika. Tumeshangaa kwanza, tumeona jambo hili linaweza likamtokea mtu yoyote. Katika nafasi zilizopita tulizoea kuona mtu anajua mtu ambaye usimfahamu na nini, lakini tunapoona jambo hili tunaona jambo hili linatokea kwa mtu yoyote. Bado tunaendelea kusubiri kwa sababu polisi akina Muliro amesema kwamba wanaendelea na uchunguzi, tuone uchunguzi utasemaje.
Yeah.
Lakini haya tuliongea, tumeongea tu kwamba generally kwa tunavyoona discussions za watu na nini, lakini alikuwa kijana mzuri, alikuwa mtu anajitoa, hakuwa mtu ambaye tunategemea angefikia hapo. Ni mtu ambaye alikuwa anashauri sana, ni mtu ambaye alikuwa hapendi mtu afikie kwenye level hii aliyofikia. Mpaka sasa hivi hatujui kitu gani kilimkumba kutoka saa 11 kwenda hadi eneo lile kupaki gari, alafu kufanya tukio alilolifanya. Na yeye alikuwa ni Mkristo, ameokoka, kusema kwamba anataka kwenda msikitini, alafu alipofika kupata tu access na alipofika tu 700 ndio akajirusha. Kwa hivyo kwa kweli, yani kwa sisi ambao tuko karibu naye, siku tunasema imeharibika, lakini imepata jambo la kujifunza, of course la kufikiria na kujaribu kuona. So hatujajua kitu gani hasa ambacho kimetokea, lakini tunatoa wito kwa vijana, kwa sisi wengine ambao tumeingia kwenye level hiyo, kuto kuacha mpaka itokee namna hiyo, ama kutofikiria njia hiyo kuwa njia ya mwisho, kwamba kwenye kila changamoto ambayo unakuwa nayo katika maisha lipo jibu na lipo jawabu, na sio wewe peke yako, sio wewe peke yako, kwa sababu kwa sasa hivi kiukweli kwenye mitandao mingi watu wengi wanaopost picha za furaha ndio ambao ndani wengi wao hawana furaha.
Ni.
Umeona, sasa ni wakati mzuri sana wa kujua namna gani ambao unaweza kufanya na ukajiweka vizuri, ila sisi tunaendelea kumuombolezea, na unajua unapomuombolezea mtu unaendelea kujitafakari na wewe pia na kufikiria na kuchukua kama funzo kwenye maisha.